HUDUMA YA WAZEE 24 WA YESU KRISTO ni hii hapa.
Faith,
Na Fage, Father Elder of Jesus, mkato, maana yake baba mzee wa Yesu, mkato, ni founder, ndani ya mabano mwanzilishi wa kanisa hili duniani kote, nukta mkato, aliyeteuliwa miongoni mwa wazee 24, mkato, kufufua kanisa la Bwana Yesu Kristo na kuleta aina tatu ya ubatizo, nukta mbili. Namba 1, ubatizo wa maji mengi, mkato, katika jina la Bwana Yesu Kristo, mkato, wa ondoleo la dhambi, nukta mkato. Namba 2, ubatizo wa Roho Mtakatifu, nukta mbili. Waumini wote wanatakiwa wabatizwe ubatizo wa Roho kwa ajili ya kupokea nguvu ya kushinda uchawi, mkato, uganga na ushirikina, nukta mkato. Namba 3, ubatizo wa moto, nukta mbili. Ni ubatizo wenye nguvu ya kuteketeza vitu vyote vya shetani, nukta mkato, na kushusha moto juu ya shetani na mawakala zake, nukta mkato. Moto ni namna ya utakaso wa kiroho na wenye nguvu kuliko maji, nukta, na kuteketeza hila zote za shetani, nukta mkato, uchawi, mkato, uganga, mkato, ushirikina na ibada za mizimu, nukta. Katika Agano la Kale ni mfano wa mkono wa Mungu na wa roho yake atakasaye nyoyo za watu, nukta mkato. Mzee wa Yesu ndiye ametumwa kumtangaza Bwana Yesu Kristo ni ndiye Yehova Mungu wa kweli, nukta mkato. Kuwa utatu ni roho chafu ya mashetani, nukta mkato. Mungu ni mmoja tu, sio watatu. Wakiwa wawili au watatu ni miungu, nukta. Amina.
Amina.
Faith,
Amina.
Father Elder of Jesus.
Amina.
Maana yake baba mzee wa Yesu
Amina.
ndio mwanzilishi wa kanisa mubeba maono.
Amina.
Nadhani mwaka huu
Amina.
mulisikia mtu anatangaza tumefunga kanisa.
Amina.
Ni mpenyo
Amina.
nilipotumiwa mimi sio raia.
Amina.
Kama tumemfutia pasipoti
Amina.
tumfutie na usajili.
Amina.
Sasa usajili awe ufutake vile una sheria yake kama kile kifungo. Hawezi kufuta tu usajili wa kanisa hivi, hapana, una vifungo vyake
Amina.
mpaka kwa msajili mwenyewe wa kanisa
Amina.
aliyepewa mamlaka. Kama kuna kosa la jinai
Amina.
au kuna kosa, na aweze kufuta kanisa, kwa sababu kanisa ni la watu,
Amina.
kanisa ni la watu.
Amina.
Anaweza kulisimamisha kwa muda au asijisimamishe, ukatangazwa matangazo ule yeye alikosea.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, niombe makanisa yote tupige makofi mazuri kwa baba mzee wa Yesu. Hebu kama una amani leo sema amina kubwa.
Lutheran ina na mwanzilishi wake Martin Luther.
Amina.
Presbyterian ina mwanzilishi wake.
Amina.
Nazareth ina mwanzilishi wake.
Amina.
Reformed Church ina mwanzilishi wake.
Amina.
Methodist ina mwanzilishi wake.
Amina.
Anglikana ina mwanzilishi wake.
Amina.
Kila kanisa lina mwanzilishi wake.
Oh yes.
Kila kanisa duniani lina mwanzilishi wake.
Oh yes.
Na huyo mwanzilishi ndio aliyetumwa na Mungu.
Amina.
Kuna makanisa Momo ana mwanzilishi wake anaitwa Momo.
Amina.
Makanisa tunayafahamu vizuri sana.
Amina.
Moravian ni kijiji ambacho kinachoitwa Kilicho Ujerumani ni mabrotherhood. Mabrotherhood walikuwa wanne wakisali sana, wakaanzisha hilo kanisa kama ministry moja.
Amina.
Kila kanisa lina waanzilishi. Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, tunakupata vizuri. Hebu tupige makofi mazuri kwa baba mzee wa Yesu.
House of Prayer, Shield of Faith Christian Fellowship ni kanisa lililoteremshwa, Mola akeliteremsha.
Amina.
Sikujiajiri na binadamu,
Amina.
wala sikuikaa na binadamu asema tusajili kanisa,
Amina.
bali kanisa la Mungu liliteremshiwa kupita kwenye mubeba maono mzee wa Yesu.
Wakina mama tupige makofi na vigelegele kwa baba mzee wa Yesu.
Ndio mwenye mamlaka duniani kote.
Amina.
Akitaka kulipeleka Umarekani ni yeye mwenyewe,
Amina.
kama vile liko Zambia,
Amina.
liko na sehemu mbalimbali Kenya,
Amina.
sehemu mbalimbali ambapo mikakati ni kulipeleka duniani kote.
Amina.
Utakapokuta House of Prayer Church of Faith Christian Fellowship, unajua huyu ni mzee wa Yesu, nimemkuta.
Sema amina kubwa.
Kuna bwana mmoja alilipola Kenya, Daniel Dan Olongata,
Amina.
alilipola Kenya,
Amina.
akachukua nembo ya kanisa lake.
Amina.
Nilikataa kumustaki kwa sababu nikimubebea hatua kwenye mahakama ya East Africa anafungwa,
Amina.
kwa sababu unaenda kupora kanisa la mtu,
Amina.
na wewe anzisha la kwako, jina la kwako.
Amina.
Mzee wa Yesu ni huduma,
Amina.
sio cheo, ni huduma.
Amina.
Huduma
Amina.
niliyokabidhiwa huduma tano,
Amina.
niliyokabidhiwa makalama mbalimbali,
Amina.
ni miongoni mwa wazee 24.
Amina.
Wakaniteua mimi nije na mimi nitangaze ujumbe Yesu alionipa duniani.
Amina.
Ndio maana akuniambia uwe fulani, uwe kardinali, uwe nani. Mambo ya kardinali utaikuta kule Katoliki,
Amina. Amina.
lakini kwangu hakuna mambo ya kardinali, hapana.
Amina.
Na mimi nimetumwa nirekebishe kanisa la Bwana.
Amina.
Selope, tusome.
Selop maana yake Senior Electric Overseer Priestess nukta. Kiongozi kuhani, mama mteule ndiye askofu wa Tanzania na msaidizi wa mzee wa Yesu duniani nukta. Wahudumu wote wa kanisa hili mheshimu ndiye mama wa kanisa hili la mzee wa Yesu nukta mkato. Mama mteule ni jumuiya ya kanisa la Bwana Yesu Kristo mkato, na watoto wake ni waumini wa kanisa hili nukta. Amina.
Amina.
Jamani, Biblia yenu hakuna waraka wa Yohana wa pili. Waraka wa Yohana wa pili inasema hivi kwa Kiswahili, mzee kwa mama mteule na watoto wake.
Amina. Amina.
Sasa soma kwa Kiingereza.
Amen. The second letter of John, chapter 1, verse 1. The elder to the elect lady and her children.
Hapo hapo hapo. Elect lady.
Amina.
Soma mama mteule, elect lady, mama mteule. Ndio maana anaitwa Selop.
Amina. Amina.
Senior elect lady overseer priestess.
Amina.
Senior Elect Lady Overseer Priestess.
Amina.
Ni senior overseer.
Amina.
Kwa cheo mama mteule.
Amina.
Elect lady. Kuna first lady ni wake wa marais walianza kuita wake zao wasema first lady, lakini ni neno la Biblia.
Amina.
First lady, mke wa rais.
Amina.
Lakini ni neno la Biblia. Elect lady, mama mteule na watoto wake. Manake na kanisa lake.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, akina mama tumshangilie mama mteule kwa makofi na vigelegele.
Hii ni huduma miongoni mwa wazee 24.
Amina.
Mwa wazee 24.
Amina.
Namna ya kuhudumia kanisa, mama mteule na watoto wake. Watoto wake ni waumini.
Amina.
Ni jumuiya ya makanisa.
Amina.
Nopa. Nopa.
Namba tatu.
Tusome.
Namba tatu. Nope. Maana yake Nation Overseer Priest mkato ni mwangalizi wa nchi kama vile Kenya mkato, Zambia mkato, DRC mkato, UK nukta. Wanaosimamia kanisa hili katika kila nchi wanaitwa kuhani mwangalizi taifa nukta. Fungua semi ni neno la kuaminiwa nukta mkato. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, funga semi nukta. Ukitaka kuwa askofu wa nchi ni lazima masharti haya ya kitabu hiki nukta. Amina.
Amina.
Twende.
Namba 4.
No, Nation Overseer Priest.
Amina.
Huyu ni askofu anayesimamia, askofu wa taifa
Namba 4.
Amina.
ambao yeye ni msimamizi, overseer, mwangalizi
Amina.
anayeangalia,
Amina.
kwa sababu na kule mbinguni Mungu wale makuhani kulikuwepo na waangalizi na overseer.
Amina. Amina.
Unatakiwa kuiangalia vizuri sana
Amina.
neno bishop. Bishop
Amina.
ni Bible shop.
Amina.
Neno overseer
Amina.
ni mtu anayeangalia vitu vyote,
Amina.
pia ni monadi.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, kama tunamuelewa baba mzee wa Yesu, hebu piga makofi mazuri mazuri mazuri. Wanakwaya puliza vuvuzela.
Lakini katika kanisa ya Yerusalemu
Amina.
watu walioitwa bishop
Amina.
ni wale watu waliokuwa na miliki maktaba.
Amina.
Wakati mitume walipokuwa wanataka kusoma, wao ndio waliwapa vile vitabu, wasema kitabu fulani kiko hapa.
Amina.
Ile jina likatukuka kiserikali.
Amina.
Kwa maana unaona kuna makanisa mengine unakuta kama vile kwa mwingine mtu yote anamuita sema bishop, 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 hajakosea.
Amina.
Kiserikali ndio likatukuka.
Amina.
Lakini kibiblia ni watu wa chini sana.
Amina.
Ndio maana sasa ukaja sasa wakaona sema mwangalizi anatakiwa awe overseer.
Amina.
Lakini kiutawala lazima utumie jina bishop.
Amina.